Mwa kitabu basi utoe sala kidogo, maombi kidogo.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kuhimidi Jehova. Nasema asante Mfalme, asante jemedari, umekuwa nasi Baba kutoka nyumbani kwetu mpaka hapa Mfalme wa wafalme. Amen.
Amen.
Shikamoo.
Jambo.
Jambo, karibuni.
Pole na majukumu.
Asante. Habari ya
Pole sana. Eh? Eh.
jamani, karibuni mkae. Wanaoweza kukaa wakae,
Umeninyang'anya fomu?
Atakuja kukaa mwenyekiti.
manake siti hazitoshi.
Kwa nini unyang'anya?
Zingine ziko kule ndani. Zingine ile ya msimamizi.
Karibuni jamani.
Kopi yako ninayo pale.
Mimi naitwa Husna Tolo, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Rungwe.
Ah. Nashukuru sana.
Karibuni sana sana sana.
Asante.
Aha.
Mimi naitwa Anthony Mwantona, ndio mgombea ubunge jimbo la Rungwe.
Msimamizi mkuu.
Fomu zinakuwa 4, fomu namba 8B. Hizi fomu zina maelezo, maelezo yako hapa, utaenda kuyasoma sasa, ila sasa utazirejesha siku ya tarehe 25 ambayo ni siku ya uteuzi, tarehe 25.
Ah, okay, tarehe 25.
Kwa hiyo fomu hizi ziko 4, lakini pamoja na fomu hizi pia kuna fomu namba 10 ambazo hizi ni tamko la mgombea la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Hizi utaenda nazo kwa maana ya package ya fomu zote, ila utakuja kuzijaza siku ya kurudisha fomu.
Sawa. Okay.
Utakuja kuzijazia hapa mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Lakini pamoja na hizi fomu kuna barua hapa ambayo tutatakiwa kuiweka pesa ya dhamana. Hii barua inaelezea akaunti namba ambayo tutatakiwa kuiweka ile fedha ya dhamana shilingi 50,000, ambapo siku utakapokuja sasa kuna hizi fomu utakuja na payslip ya benki.
Sawa. Sawa sawa.
Takie kila la heri kwenye hatua zingine zinazofuata.
Amen. Asante sana.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Basi karibuni sana jamani. Kila la heri.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana na
Nashukuru.
Asante sana.
hongera sana kama nilivyosema kuteuliwa na chama chako.
Ni mkurugenzi wa shule za God's Bridge. Lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya kupitia kata ya Iponjola. Mimi ni mgombea ubunge kwa jimbo la Rungwe kupitia tiketi ya CCM. Nakishukuru kwanza chama changu kwenye ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya wilaya kwamba wameona na mchango fulani katika wilaya yangu. Najua kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tushirikiane na wananchi kuweza kuyatekeleza kwa pamoja. Kuna changamoto nyingi ambazo zinajulikana kwa sababu nimekaa muda mrefu huko nyumbani. Kwa hiyo na uhakika kwamba tukishirikiana na wananchi tunaweza kuzitatua sisi sote kwa pamoja. Mteuliwa ndio mimi Anthony Albert Mwantona. Kwa hiyo niko tayari kushirikiana na wananchi na wana CCM wote ili tuweze kusonga mbele kusukuma gurudumu la maendeleo. Naamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Asante. Mlikuwa watu wengi ambao mmeweza kuchukua fomu katika Chama cha Mapinduzi na wewe ndiye ambaye umeweza kuteuliwa sasa. Labda wale ambao mliweza kuchukua nao fomu unawaambia nini?
Wale ni ndugu zangu na uzuri zaidi kuna administrator wa admin wa haya makundi wametengeneza kundi. Kuna kundi ambalo limetengenezwa linaitwa Wagombea wa Rungwe mwaka 2020. Tunashirikiana nao tangia siku ya kwanza. Kama kuna mambo ambayo tunaweza kushirikishana, tunashirikishana, especially kwenye mambo ya maendeleo ya Rungwe, lakini pamoja pia mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa karibu. Ni watu ambao naamini walikuwa na moyo thabiti kuweza kuisaidia Rungwe yetu. Kwa hiyo tunashirikiana nao na wengine kama mmeshawaona tumekuwa nao hapa, walikuwa sita, wengine wametoa udhuru, walikuwa mbali. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kwa karibu na nashukuru kwamba wameunga mkono Tutashirikiana nao, tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu kila mtu alikuwa na sera yake. Tutajitahidi kuzikusanya sera kwa pamoja na tuangalie jinsi gani tunaweza tukaziingiza kwenye mpango wetu wa mashauri yetu na sehemu zingine za serikali ili tuweze kuwasaidia wananchi kama zitatokea fursa mbalimbali za kuweza kuwasaidia. La mwisho kama ulivyosema, namshukuru pia kaka yangu mbunge aliyepita amefanya sehemu yake. Demokrasia imeturuhusu kubadilishana vijiti, tumebadilishana vijiti. Kwa hivyo ni mtu ambaye mimi nimeshirikiana naye kwa muda mrefu, nimefanya kazi kwake kwa muda miaka zaidi ya 3, ni blaza yangu, ni mshauri wangu. Kwa hiyo namtegemea sana pia kwamba katika hili jimbo letu la Rungwe bado msaada wake tunauhitaji sana. Ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia wananchi wa Rungwe. Tunaamini kwamba tukishirikiana naye pia tunaendelea kufanya mambo mazuri zaidi kwa sababu yuko kwenye kundi letu la wagombea ambao wanagombea 44 kwa mwaka 2020. Asante sana.